Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kutazama. Kuhusiana na kauli ya nane nane, mfanyabiashara Jimmy Wanjigi amejificha katika makazi yake ya maeneo ya Muthaiga baada ya kukwepa kukamatwa na maafisa wa polisi. Kulingana na wakili wake Nelson Osiemo, maafisa wa polisi walimwandama mfanyabiashara huyo kutoka katikati mwa jiji la Nairobi kwa kushiriki maandamano ya nane nane. Hata hivyo, juhudi zao za kumkamata ziligonga mwamba baada ya mfanyabiashara huyo kukimbilia na kujifungia katika makazi yake.
Jimmy was in town in the protest, and as they were chasing people away, he was also chased. So when I contacted the client, he said he was chased and came back to his home. And later the policemen came. So that is the information we have up to now. And they're saying they are investigating things which we are yet to be told what are they investigating. Is it a crime to participate in protest that is protected by the Constitution? So that is why I'm here, and we are waiting to get more information. We just believe this is harassment in connection or in light of the protests that have been going on, which today he participated, he went out and went to town, and the way the police have been chasing demonstrators, he also chased and came back home.